Habari, naitwa Rahma Bajun, ni Creative Director wa MNM Clothing Line, ambayo ni kampuni ya masuala ya ubunifu na utengenezaji wa vifaa hasa vya Kiafrika ambayo ipo Tanzania. Tumeanza toka mwaka 2016. Na zaidi kwetu sisi tuna design, tunashona na tunauza nguo za wanawake, wanaume na watoto wa aina mbalimbali. Na touch yetu kubwa hasa ni kuangalia kama tunaweka kitu kidogo cha masuala yetu ya ubunifu kama kutumia vitenge, kanga, batiki. Na kwa sababu tunachokikuza zaidi ni kusema tunataka kuona watu wanarudisha mapenzi katika vitu vyetu vya Kiafrika zaidi, hasa African prints.
Creative industry kupitia wanawake mbalimbali inazidi kukua kinoma noma. Ukiangalia mikononi mwangu right now nimebeba hii ni kwa Kiswahili natafuta Kiswahili fasaha kabisa. Hii ni begi ya kubebea mvinyo wako pale. Right now kama umemnunulia mtu zawadi hautaki uende kubeba kwenye Marlboro na vitu kama hivyo. Unatukua tu na kitu chako kirahisi chepesi kama hiki yani, na kila kitu kinakuwa fresh, under control. But the most amazing part of this whole ni kwamba right now tushazoea kukutana na midoli ya kizungu, lakini maisha yanazidi kubadilika, na hii ni kutokana na wale wanawake ambao ni malkia wetu wa nguvu, wanawake ambao wamekuwa wakileta kovu la thamani, nikimaanisha kuleta changes mbalimbali katika taifa letu la Tanzania. Guess what? Leo niko MNM Clothing ambapo wamenishtusha in a good way kwamba wanatengeneza midoli ya watoto, lakini midoli hii ya watoto inatengenezwa na African print. Ukiondoa hivyo, kuna vitu vingine vingi kibao. Mimi nitapiga story na Rahma Bajun ambaye huyu ni creative director wa MNM na atakujuza wewe mambo mengi. Wewe binti mdogo ambaye umekaa hapo kwenye screen yako right now unamwangalia Rahma. Je, alianzaje kusababisha kampuni hii kuwa kubwa namna hii, kuleta a lot of creative stuff, tukiongelea pillows, tukiongelea viti, tukiongelea nguo, vitabu, mabegi na vingine kibao. Anyways, mi nianze kwa kukuambia hongera sana.
Asante sana.
Mwaka mmoja ulikuwaje na tunaelekea mwaka wa pili right now, ilikuwaje yani struggle hapo katikati, changamoto mpaka kuisimamisha MNM kama tunavyoiona sasa hivi?
Niseme tu mwanzo kawaida huwaga haui mrahisi. Kwa hiyo hata sisi tulipoanza hatukuanza the way that everyone is seeing us, lakini tuko tuna bigger picture ya where we want to go. Kwa hiyo tulianza, nakumbuka tulianza na just one frame. Mafundi wangu wako hapo hapo, mimi niko hapo hapo, the things that we sell, so tulianzaga na vitenge zamani, viko hapo hapo. Na anakuja client na fitting room iko in just a single room. And then slowly, kwa sababu tumeweka nia, tumeweka malengo na tumeanza kuona kwamba tunataka kwenda wapi na plan tumeweka na mipango ya how we want to go. Kwa slowly tukaanza ku expand to two rooms and then finally we have a house. I don't know if I can call it MNM house, lakini we have a house ambayo tuna room ya mafundi peke yake, kuna an office ambayo una deal na client hasa kwa sababu pia tunahudumia client wa makampuni na some tunafanya meetings hizo mbalimbali, and then tuna fitting room ya watu kubadilisha nguo na kucheck how the dress looks kama wameshona nguo hapa kwetu na nini, and then tuna sasa hii ni kama showroom where we sell our things.
Okay, tumegundua vitu vya tofauti sana katika eneo hili. Tumeona una midoli hivi sio vitu vya kawaida unakutana navyo na day to day nani life, kwamba midoli ya African print. Tumeona kuna bags za kubebea mvinyo. Tumeona kuna zile kama mattress, mito ya chini ya African print.
Yeah, floor pillows, yes.
Creative side ya how does it work on your creative side? Inakuwaje kuwaje mpaka unaamua ku come up na vitu kama hivi? Yes.
Nadhani nianze tena, unaanza taratibu. Vitu haviji just right away, lakini haujifungii as a creative person, haujifungii kutokuona mambo mengine. Kwa mimi na spend a lot of time kuona kazi za watu wengine, wanafanyaje, wanafanya nini. I spend a lot of time Kuhama from the creative side ya kwetu ya watu tunaoshona hizi African prints na kutengeneza hivi vitu vya African prints, naenda kwa watu wanaofanya vitu vingine completely. Kwa hiyo kwa mfano, mimi niliona toys. Kwa hiyo baadaye nikasema I haven't seen toys za wanyama za African prints. And then I said I must make something for African prints. Na haianzi right away. Ukianza kuona kuna kazi nyingine ukiziangalia hapa kwetu utakuta ni ziko kwenye stage ya matengenezo. Kwa hiyo tunajaribu kazi ya kwanza, it doesn't work, you go for kazi ya pili, kazi ya tatu until you get something that you want. Na nadhani kwa sababu you invest more time, you have an interest, na it depends as well. Sasa hivi kuna information variety kwenye dunia. Kwa hiyo how many times do you spend there na una spend muda wako wapi?
Oh.
I think that's what matters the most.
Okay, wewe ni mwanamke ambaye miaka nyuma tulikuwa tunakuona ni binti ambaye ulikuwa ni activist frontline kwenye masuala mazima likija asasi ya Umoja wa Mataifa, mara pa uko kwenye fashion industry, like hapa katikati ilikuwaje and how are you managing, unawezaje kuchanganya kazi za kijamii na kazi unayofanya na unatumiaje fashion industry labda kubenefit wanawake wengine na vitu kama hivyo?
Yes. I know. Labda nianze kusema historia ya MNM ina part mbili. Part ya kwanza, mimi nimefanya kazi na vijana na miongoni mwa changamoto kubwa nimekuwa nikiona, mwaka 2015 tulitengeneza ilani ya vijana kuelekea miaka 5 kwenye uongozi mpya. Wanataka kuona nini for the 5 years ambao tumeleta uongozi mpya. One key things that came was employment. Kwa ajira, ajira, ajira. Ukiangalia research zote zinazofanywa za vijana wanasema ajira. Na mimi nimekuwa ni mtu ninayopioneer kwa kupiga kelele, tubadilishe sera, tufanye hivi vijana wapate ajira na nini. And then at some point nikaanza kujiuliza na mimi nafanya nini? Na mimi niseme nimeajiri japo kijana mmoja. Kwa slowly nikaanza kufikiri kufanya kitu. And then kwa sababu nilikuwa nina interest na masuala ya designing, hata kama ilikuwa haijionyeshi, lakini sababu nilikuwa nafanya kitu nikaangalia what do I like? Na passion ya vitu gani? Ukiacha tu community works, na passion nyingine ipi? And then nikasema nitafanya kwenye hiyo. Kwa hiyo hata sasa hivi nina vijana ambao nimewaajiri hapa kwangu wako watano ambao ni full time wako hapa. Nina more than 20 vijana ambao wanafanya kazi na mimi lakini ni part time basis ambao wako huko, ninawaita kila ninapohitaji, kila tunapokuwa na big tender. Kwa hiyo that is one part. The second part ni kwamba na it's an history, niliwahi kununua vitenge vyangu nikaja navyo, nika struggle kule kutafuta fundi. Fundi wa kwanza akaniharibia, na nilikuwa nina hustle hiyo. Leo nashona kwa fundi huu, fundi huyu ananiharibia. Nikienda kwa fundi huyu kwa sababu nataka hiki na hiki na details zangu, I don't see the details. Lakini nikija madukani naona nguo ambazo zimetundikwa ambazo ni ready to wear na zina very good quality. Then nikaanza kujiuliza kwamba like hawa si wanashona? And then nilipoconfirm kwamba hawa ni mafundi macherehani wanakaa wanachekecha mashine and then we get the dress that are ready to wear. Nikaamini hata sisi tunaweza kufanya. Kwa taratibu nikataka kubadilisha an industry itself ya cloth making, not only designing but cloth making in Tanzania, na kupusha hata hiyo ajenda ya viwanda ambayo tunaipigia kelele siku zote kwamba ninaweza nikatengeneza nguo za good quality kwa kutumia material ya kwetu ya Kitanzania na bado watu wakazipenda, isiwe na tofauti na nguo ambayo mtu anakwenda kuinunua dukani.
Okay, actually inaaminika kwamba kuvaa African prints, nguo za vitenge, batiki, kanga na vitu kama hivyo ni ushamba. Probably ndio maana hata labda wasanii wetu ambao wanapata nafasi za kwenda nje kututangaza wanaona it's mimi nikivaa nguo yani naonekana kama yani sijui hadi nakosa jina la kuita, lakini mshamba fulani hivi, mtu ambaye haendi na wakati. Nini unachofanya precisely wewe kama wewe kuipa kitenge a look ambayo yes, mimi ni Liliane Masuka nitavaa na kujiona kwamba yes, mimi ni Sister Du, nimevaa, I look good. Mimi ni Alikiba naenda kuperform labda Germany, Marekani, nitavaa labda watu watajua. Yeah.
Nadhani kwanza nianze kusema hiyo perception ni mbaya sana. Ni mbaya, lakini ni perception ambayo nadhani haina ukweli na watu bado hawaja research. Nguo ya kitenge ni ghali kuliko nguo ambayo imeshonwa na fabric ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu printing inayotumika kwenye this just one kitenge makes that kitenge kuwa a bit expensive kuliko mtu kwenda kununua labda kitambaa cha just one color. Na ndio maana kwa nini watu wakija kwetu, anaweza akaja kwangu akakuta shati anainunua labda kwa a certain price, lakini akienda kwenye shati ya kitambaa kimoja ambayo iko tayari dukani akanunua kwa a much more cheaper price. Na siku zote kitu kizuri kinauzwa kwa gharama zaidi. Lakini again we are going back to the same circle ya kwamba tunaweza bado kuproduce na sisi tukauza kwa price ambayo ni ya chini. Lakini kingine, you can make a very good design Kwa kutumia African prints. And trust me, African prints, it's colorful. Yani the moment you are hata at the middle of an event, ukivaa African print kwenye watu waliovaa nguo nyingine, you will be noticed.
Okay.
Yani it's definite you will be noticed.
Yeah.
Lakini kingine unajielezea wewe ni nani. Wakati mwingine au ndo fight ya hata watu maarufu ni kwamba hataki kuanza kumwambia mtu, "Ah, mimi naitwa Rahma Bajun, natoka Tanzania na nini." You just want people to come to you. Camera, you guys know watu wa media. You go to a person who looks good.
Yeah. Oh yeah.
And trust me, African prints make everyone looks good. So the more important thing that we do is making sure that we had a very good design. When a person put on our clothes, lazima apendeze like yourself, you see?
Oh yeah. Oh yeah. Hebu fanya like kushare na mimi maoni yako. Unanipa ngapi chini ya 10 kutokana na muonekano wangu leo? Yes, tukitoka hapo kidogo. Tumeona kuna vitu kama Miss Tanzania, si ndio? Ubunifu ni sanaa ingine ya ulimbwende. Wewe unafikiriaje sekta kama hii, what do they need to do ili kuhakikisha pia kwamba inaenda hand in hand na sekta ya ubunifu in general to push it up, kwa sababu tunajua kwamba sasa hivi kuna revamp kwamba kamiti ya Miss Tanzania imebadilika.
Sawa sawa.
Lundenga kaachia madaraka kampatia Miss Tanzania Basilla Mwanukuzi. So what are you looking forward wewe kama mbunifu, kitu gani ambacho ungependa kuona labda sana kamiti ya Miss Tanzania labda ikifanya likija hususan swala la ubunifu wa kutumia hizi?
Nadhani tuanze na vakwetu vya Kitanzania kwenye what the entire Miss Tanzania, hasa wale warembo watavaa nini.
Yes. Yeah.
Mwaka jana mimi nimedress Miss Universe.
Yeah.
Nimedress Miss Universe kwenye dansi ya kwanza walioingia na walk ya kwanza walioingia wale ma Miss Universe, the dresses tuliwadress sisi.
Yeah.
Lakini kitu kingine nilicho notice throughout Miss Universe, kwa walivyoenda round ya pili na round ya tatu, walivaa nguo za wabunifu wa Kitanzania hawa hao ambao tunawajua.
Yeah.
Ukienda the host, the MCs walikuwa wamevaa nguo za wabunifu wa Kitanzania. Kwa bado kuna market kubwa ya mamisi wetu wakaendelea kuvaa good quality clothes ambazo zimetengenezwa na wabunifu wa Kitanzania wa hapa hapa nchini. Nilikuwa naona hata wakati wanakwenda, nimeona hata Miss Universe alivyoenda kwenye mashindano ya kidunia, ali still vaa costume made by a Tanzanian designer.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo still bado tunaweza kutangaza kwamba we can make this kind of things kupitia hiyo channel. Na kwa kweli Miss Tanzania, ukiacha tu kwamba ni flag ya kwetu kwenye masuala ya urembo, lakini pia inalitangaza taifa. Slowly tukianza kuonyesha urembo wetu kwa kutumia hizo, basi tutafika mbali. Lakini kingine tunawatengeneza watoto wa kike, na kwa sababu ni msimu wa Malkia wa Nguvu, nisisitize hapo, tunatengeneza mabinti wa kike kuwa imara. Wana nafasi kubwa sana ya kujifunza kwenye watu wa tasnia ya mitindo, sanaa na ubunifu. Kuna madesigners, kuna watu wenyewe hao mamiss, kuna mamodels, kuna watu from the media industry. Kwa still nadhani tunapotengeneza coordination ya pamoja, I believe the Miss Tanzania itakuwa na manufaa makubwa sana this time around.
Tutarajie nini au tutegemee nini kutoka kwenye MNM Clothing Line in the future? Na yes, wakati tunaendelea kucelebrate msimu wa Malkia Nguvu.
Focus yetu kubwa kama MNM Clothing Line, labda niweke hii motto yetu kwa Kiingereza, tunasema to bring back the love of African prints to people. Na one of the things ambazo nimekuwa nikizitumia ni kusema, imagine a world where is dominated, a clothes industry which is dominated by African prints.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo target yetu, na kila siku tutakuwa tunaiishi ya kuona kwamba the more I see people on the road wearing African prints, hata kama hazijatoka MNM Clothing Line, naanza kupata matumaini that we are getting there, kwa sababu naamini hiki ni kitu kinachotoka kwetu kama Watanzania ama kinatoka kwetu kama Waafrika, kinazidi kupenetrate kwenye market ya dunia. Leo mmekuja mmeona Design nzuri, naamini kwenye market and as we pushing for the next year mtaendelea kuona mambo mazuri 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 mengine mengi zaidi, na tunaamini tutaanza kuteka sasa industry ya nguo Tanzania, sio tu kwenye masuala ya ubunifu but generally kama industry ya nguo.
Asante sana Rahma. Sisi tukutakie mafanikio kabisa mema na tutakuwepo hapa to witness everything. Huyo alikuwa ni Rahma Bajun, mmiliki wa MNM Clothing, na umeona kwamba ameshare nawe mambo kibao. Nafikiri leo mimi nikiondoka hapa nikuachie wewe swali moja tu ambalo ni wewe kama wewe unafanyia nini nchi yako, unafanya nini Tanzania kuelekea katika Tanzania ya viwanda. I go by the name of Liliane Masuka. You call me Mrs. Storm. Shout out to my production team. Thank you.